Najua kutoa machozi ni ishara ya maumivu, kuwa legelege ni ishara ya uvivu, napokosa nguvu ni ishara ya uchovu, naposhindwa kila mara hiyo ni ishara ya ubovu. Usiwe na wasiwasi, watoto hawali afu wanajaza vyoo, siku nyingine nyumbani hawalali afu hakuna so wakiharibu kasema nilijua tu.
Pendo, kama ikitokea malaika wa bahati akanambia nichague kitu kimoja tu, basi nitachagua niishi na wewe katika maisha yangu.
Kweli.
Yes.
Nasikia vizuri kusikia hivyo, na mimi kama ikitokea unaumwa, nipo tayari kutoa moyo wangu akuwekee.
Oh, au sio? Kwa hiyo ina maana kwamba unanipenda kushinda mimi?
Kwani wewe huwezi ukatoa moyo wako kwa ajili yangu?
Oh, hapana. Sasa nikifa utabaki na nani mpenzi? Sikia Pendo. Ah, unajua nakupenda sana Pendo. Ila sometimes unakuwa unaniboa.
Nakupenda pia.
Kwa nini?
Nakuboa?
Ndio.
Nakuboa na nini tena?
Mbona unizingatie mazingira yangu nakwambia? Ukizingatia mimi huwa nakuzingatia kila kitu ambacho nachotaka mpenzi wangu.
Usijali kwa sababu mimi mwenyewe ndo jambo lilonileta.
Oh, really?
Yes.
Okay. Why not? Haya ndo mambo yangu sasa. Mambo si ndo haya. Yaani ndo mwanamke ambaye unayejua kutatua matatizo yangu endapo na shida.
Asante sana.
Nashukuru kwa hilo.
Haya. Kuna nini? Mbona una wasiwasi hivyo?
Sasa sikia mpenzi wangu.
Kuna nini?
Wewe wahi nyumbani alafu nitakucheki. Wale jamaa zangu wale nitamalizana nao. Sawa?
Haya, haina shida.
Hapo utanicheki.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Poa. Poa mwanangu, dunga vipi? Poa mwana, vipi mwanangu? Mwambie bro.
Sema unajua unazingua ujue mazingira yangu.
Mwanangu hamna mwanangu, tunamalizana na mtoto wa kike pale alafu nipige maskani.
Wewe kwa zalini tumeongea kuhusu mazingira.
Najua mwanangu wiki.
Sema unajua unaleta pigo sio ujue.
Hamna boss. Kama mwanangu.
Tulia. Unajua unataka kuleta mazingira. Oa, sikiliza.
Poa mwanangu, hadi mimi mwanangu dunga mwanangu.
Umeona mazingira yako? Vua.
Vijana.
Hamna simu kuna shida. Bora buda father mwanangu, bora umekuja mwanangu, brother ananionea mwanangu.
Inatosha.
Sema sikiliza, ujue huyu itakuwa funzo.
Subiri.
Hamna mwanangu, mwanangu mbona nizalilisha mwanangu kama hivi mwanangu.
Naomba munisikilize, naomba munisikilize, naomba munisikilize. Inatosha, msije mkaleta matatizo hapa mtaani. Akifa je? Eh? Na vile mnavyompiga akifa utafanyaje?
Sema poa.
Mwanangu sio siri mwanangu, kama hivyo mwanangu umezalilishana hivi.
Chojole shati mwanangu, hiyo kwa luma ya mchungaji tu ndo kasababisha.
Mwanangu unazalilisha mwanangu, mwanangu mdau.
Baridi nichomolee shati. Sema mwanangu nataka mambo ya mengi ujue, alafu mimi sitaki mambo hayo. Sema nini? Fanya mazingira ya suruali baadaye maskani itokee.
Mwanangu dunga hadi mimi mwanangu. Da, baridi mwanangu, hamna noma. Asante sana father.
Hebu nyanya. Hujaumia?
Niongee kidogo tu.
Tatizo ni
Hamna, ni lazima nilivyo vya dunga hivi ndo kanizingua, nimekawia kurudisha pale.
unaitwa nani?
Ebi.
Ebi.
Yeah.
Ebi ni jina ulopewa na wazazi wako?
Ebeneza.
Okay. Ebeneza. Umevaa vizuri pia. Kitu kimoja kijana. Una jina zuri sana. Ni kijana mmoja mtanashati. Sasa kwambie kitu kimoja.
Ndio.
Karibu sana katika kanisa letu.
Asante sana mchungaji.
Mimi naitwa Mchungaji Songolo. Napatikana hapa juu hapa kwa mzee nani Limon.
Ndio. Asante sana. Asante sana kwa msaada wako. Unaona ungeniumiza kichizi pale.
Kwa sababu okay, niseme tu karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tuko hapa kwa chini hapa.
Sawa, nashukuru.
Sasa pale utapata neno moja zuri la Mungu, utapata mafundisho.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mchungaji.
Basi haya.
Asante sana.
Haya, karibu sana.
Asante. Huyu mchungaji vipi huyu? Anachukulia mimi church boy sana au? Ah. Sema nini da? Baridi tu hamna nini.
Hivi wewe ni mtoto wa aina gani usiyejua wazazi wako wanataka nini? Hmm? Janet, unataka kuniua mapema eh? Au kosa langu ni kukuzaa?
Hapana mama, naomba nisamehe sana mama, sitarudia tena. Nakuahidi mamangu, haitajirudia tena. Nimejifunza, naomba nisamehe sana.
Mwanangu, wewe ni binti mzuri sana unayepaswa kuitambua thamani yako. Kama usiruhusu mambo ya kijinga kuvua utu wako, kwani usisubiri wakati ufike?
Nimekuelewa mama, nakuahidi haitajirudia tena. Nitamwomba Mungu anipe nguvu ya kuyashinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba saizi. Omba inuka kaandae chakula.
Asante.
Upendo amerudi?
Bado yupo kanisani.
Unajua mke wangu, Upendo ananiheshimisha sana. Tena sana. Unajua familia ya mchungaji ni kioo cha jamii katika familia nyingine.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Huyu Janet kafanyaje?
Nimekuta kondom chumbani kwao.
Eh?
Janeti, umefanya nini?
Yaani Pendo, wewe acha tu. Ili nafungua mlango tu mama huyo hapo. Nadhani niko.
Ungeficha hata kwenye begi bwana.
Kwanza nguvu zote ziliniisha. Lakini kama unavyonijua dada yako. Nimelia, nimeomba msamaha. Pendo huwezi amini wewe.
Kwa hiyo umekubali kama zako.
Nimemwambia mama tumekuwa shule kwenye somo la biology. Lakini kama unavyomjua mama yako sio mjinga.
Kama nakuona vile ulivyokuwa naigiza shoga yangu.
Lakini shoga yangu tupunguze. Vipi na shemeji mwanana naye?
Hey, nimeonana naye. We, yule kaka ataniua.
Hey, piga kelele kwa jinsi yake.
Acha mambo yako bana, vipi? Pita amekutafuta.
Yaani huyo Peter. Mimi ndo napoteza tumaini kabisa, maana hata simuelewi, sijui hata na shida gani.
Muda upo. Mambo mengi sasa hivi, muda upo, usijali. Muda wako ukifika atakutafuta.
Sawa, acha tuone.
Haya, ngoja mimi nikaeke mzigo chumbani.
Haya, poa.
Nyi watoto, toka hapo. Tokeni. Mama. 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 Mimi mwanao Ebeneza. Mimi hapa mama. Mwanao Ebeneza. Nikuletea chakula. Nikuletea chakula mama yangu, chukua. Mama. Chakula. Chakula mama yangu. Kitamu. Ah. Chakula. Kula. Kula. Kula mamangu japo kidogo tu mamangu. Shika. Kula. Kula. Shika.
Na hii hapa mamangu soda nimekuletea. Mwenyezi Mungu, mpe maisha marefu mama yangu. Mjalie mama yangu aweze kupona. Nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana mama yangu.
Toka! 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 Toka!
Mungu, nifanye nini? Mbona kama toba nishatubu kila aina ya toba. Hivi ni kweli Mungu unashindwa kunisamehe mimi kweli? Ah, Mungu, nifanye nini? Umenipa pigo katika uzao wangu. Ni kweli Mungu nilikukosea. Tena sana nilikukosea. Lakini nimekuja kwako mara nyingi sana. Okay. Naomba unihukumu mimi uache watoto wangu. Karibu.
Baba, chakula kipo tayari.
Haya, nendeni mkaendelee, mimi nakuja.
Peter, utanisamehe mpenzi wangu, siwezi kuja mpaka msamaha jana upite.
Janet, ama umeshampata mbadala wangu, ndio maana hutaki kuniona.
Hapana Peter, usiseme hivyo bana.
Inawezekana Janet, lakini sasa nakuwa sina imani kwa sababu sijakuzoea hivyo.
Kwa hiyo Peter, sasa hivi uniamini, si ndio?
Kwa sababu nakupenda sana Janet. Wivu tu ndio umenijaa. Kwani wewe unanipenda kama ninavyokupenda mimi?
Yeah, nakupenda sana. Yaani nakupenda zaidi ya wewe. Yaani Peter, moyoni mwangu uko peke yako.
My only one, nahitaji tuonane ili nithibitishe kama nipo peke yangu.
Okay, basi sawa. Saa 3 kamili nitakupigia simu nikwambie ni wapi tutakutana.
Baba.
Nyie mabinti, mbona mmeshiba haraka hivi?
Hamna baba, mbona tumekula sana tu.
Haya, jiandae. Mwalimu wa kwaya atakuwa amefika.
Aya, sawa baba, mimi nipo tayari, naweza nikatangulia. Janeti akaja. Sasa Janeti, nisikilize. Mimi naenda kuonana na shemeji yako, tukutane pale pale tunapokutana siku zote, sawa?
Usiniweke sana na wewe sasa.
He? Nisikuweke hiyo vipi? Wewe ukaendaga kuonana na Peter unavyonikalisha.
Ah.
He? Haya basi usichelewe. Hello. I miss you.
Oh, I miss you too.
Mbona nakutumia message unijibu mpaka sasa hivi? Shida ni nini?
Ah, samahani mpenzi wangu, nilikuwa mbali na simu. Ila naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Ah, hamna, hujanikwaza ila nina wasiwasi tu kwa sababu nimekukabidhi moyo wangu, naona unauchezea.
Siwezi kukatili kiasi hivyo mpenzi wangu. Wewe nakupenda sana kwa dhati. Wewe ndio wa mwisho na wa kwanza.
Mapenzi ni kuvumilia starehe na kuenjoy dhiki, kuhakikisha kinaombeka lakini hakigawiki, ni kutimiza wajibu na kutimiza ahadi na kukumbuka kuna ahadi Kamiliki.
Kwa hiyo usijali kakaangu. Wewe ndio milele, amina.
Huo wingi wa sukari ndani ya chai hautauficha kwa kuikoroga.
Una maneno ya mwanaume.
Maneno yako siyatie chumvi chumvi, japo
Haya, mimi natoka.
Haya, lakini sasa muwahi leo kurudi. Mimi sijisikii vizuri kabisa, mje mpike wenyewe.
Sawa mama, lakini tukichelewa kurudi baba yupo atakusaidia kupika.
Sawa, napika mimi. Nadhani hapa ndani hakuna hata anonifikia hapa.
Tupike malolosi.
Haya, ibada njema. Msalimie Mwalimu George.
Ndo muwahi hivyo, msijiendekeze.
Unajua mke wangu tumekuza.
Ndiyo, umri umeenda mume wangu.
Sasa vipi maendeleo yao sasa? Kwa sababu baada ya zile kurupushani kurupushani zile, unawaonaje sasa hivi maendeleo yao?
Kwa kweli naona wamebadilika kama ulivyoahidi.
Sasa mke wangu, tuangalie hawa watoto, kwa sababu vita yetu imehamia kwa watoto. Tujitahidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, wajitahidi kufanya ibada, kuwahimiza kufanya ibada.
Tuwai, yani nahisi dadangu atakuwa amenisubiri sana.
Oh, tena nina hamu kweli sana nimuone dada yako.
Sijali, muda ukifika tu utamuona.
Sasa si ndio muda huu wenyewe sasa. Unasubiri nini?
Nimekwambia subiri, wewe naye ukikumalia jambo umekumalia.
Haya bwana. Oya Dunga.
Poa Edi.
Ah, nitakuja mwanangu.
Nadhani unajua nilivyo. Yaani ukinizingua na kupandia hapo hapo ulipo.
Naelewa kaka, basi subiri mimi ndo nageuka mida hii.
Mimi nimemaliza.
Sasa baby, niache niwahi maana kuna mtu kanipigia hapa, afu nitageuka baadaye baadaye tuonana.
Wapi unaenda? Mimi sitaki uondoke bwana.
Ah, usijali mpenzi wangu, mbona kwa hivyo? Wewe wahi nyumbani. Sawa?
Nishakuzoea lakini.
Hamna. Ona?
Nakupenda pia.
Yaani leo umewahi mpaka raha.
Yaani acha tu. Imebaki kidogo tu umuone shemeji yako.
Oh, jamani. Kumbe ningewahi kidogo tu ningeonana naye. Ndio yule. Sana mfananisha.
Unamfananisha na nani? Hata umjui wewe tu mapepe yako.
Ah, vipi lakini?
Safi. Peter alikutafuta?
Ah, yaani umepita. Yaani wewe acha tu hata sielewi mwenzako. Hapatikani kwenye simu.
Itakuwa labda yupo busy na kazi, labda umeme umekatika. Si unajua mambo mengi saa hizi.
Kweli, naweza ikawa hivyo.
Kweli.
Unajua Pendo, nampenda sana Peter.
Najua naye anakupenda pia, kwa hiyo usijali. Unatakiwa utabasamu.
Sikiza, mshikaji sana mwishoni lazima ujute, wono kukwetu sewana, mimi naona wengi wanawake nacheka naye baadaye anamtaka demu wako kweli, usishangae usalini, haya mambo kwetu yapo. Kimwona shemu wake ghafla jendo mwongeaji, kimwona shemu wake kila kitu ye mjuaji, kimwona shemu wake fulo anajizima data, vitu hata vichekeshi bize jana jichekesha, kimtoa langa tayari maskani ishakuwa noma.
Oya.
Vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sema mwanangu unazingua. Mimi nakupa kodi nini, unaenda kwa watoto nini, wakati unavimba, ukirudi hata kunitoa vichenchi unajisahau ndugu yangu, mimi sina kupanga.
Hamna blaza, sijana tu.
Eh.
Sikia mwanangu, kuna manzi fulani ndo kanamsikilizia mwanangu. Ila kazingua, si unaelewa?
Sema nini mdogo wangu? Mimi ngoja nikupange ndonga. Tafuta hata biashara ufanye. Au mitumba nini, tafuta hata vichenchi mitumba.
Unajua nini blaza? Hizo habari mimi sizielewi mwanzo. Wewe nipe kodi mwanangu nikaoshe afu nini? Nikirudi utaongea. Hizo habari za biashara mimi siziwezi ndugu yangu.
Kwa unapenda kitonga au sio?
Oa, wewe kanipe kodi.
Baridi mwanangu. Kumbe kitonga.
Oa, kwanza naongea na mtoto. Janet.
Peter, uko poa?
Mimi sielewi, nimelala tu.
Vipi, unaumwa au?
Acha nitakucheki baadaye na mapumziko.
Naomba usikate simu Peter, please.
Sasa wewe tangu lini nakwambia kwamba nilio mimi naumwa nahitaji hela matibabu?
Nakutumia Peter, mimi nilikuwa bado najichanga mpenzi wangu.
Basi sawa, sikia. Jitafuta, ukipata utanitumia kwa sababu unaona sio bora kwako.
Hapana bana, nakutumia 30,000 sasa hivi nikikata tu simu.
Haya. Kwa hiyo brother, fanya hivi mwanangu.
Ah, baridi mwanangu, sema nini? Sikilizie basi dakika 0.
Sasa unaona ni leo. Wewe nini? Kwa nini mimi naenda kuoshea mwanangu kitu gani? Shika basi. Ah, sielewi. Poa, faster mwanangu.
Mke wangu,
Mume wangu,
sijui nimwambie, lakini atanionaje? Hata kama ni zamani, atanichukuliaje? Siri hii nimekaa nayo miaka yote hii.
nakusikiliza mume wangu.
Unajua mke wangu, kuna jambo linaumiza moyo wangu. Nahisi mimi ni mtu mwenye dhambi sana, na hata toba zangu sidhani kama Mungu atazikubali.
Mbona wewe ni mchungaji safi na unapendwa na watu? Kwa nini ujihisi hivyo?
Siwezi kumwambia ukweli, itakuwa mbaya sana kwa upande wangu.
Eti baba?
Upo sahihi mke wangu. Unajua mimi naishi na watu vizuri sana.
Ndiyo, na wewe ni kiongozi bora hata katika familia yetu. Tunajivunia wewe baba.
Ni kweli Mungu amenipa kitu kilichokuwa sahihi.
Mama, Pendo anaumwa.
Pendo anaumwa?
Pendo anaumwa?
Pendo. Sasa mbona unitumia message mimi sizielewi alafu baadaye nakupigia simu nakata?
Si nilikuwa mbali na simu?
Hebu nielekeze sasa imekuwaje?
Ah, James, nina mimba yako bwana.
Nasemaje?
Sasa mi nifanyeje?
Pendo, mbona unajua kuniangusha? Unajua maisha yangu mimi mwenyewe magumu. Kula yangu ya shida, kuvaa kwangu kwa shida. Alafu leo unaniambia kwamba una mimba. Mbona unajua kuniangusha?
James, mi naogopa.
Sasa sikia, wewe njoo ghetto nikupe dawa ili uitoe hiyo mimba.
Naomba wewe uje tu. Baba na mama anaenda kwenye semina.
Basi poa, sawa, nielekeze basi huko kwenu ili nije kukupa hiyo dawa.
James, uje tu kwa kweli, baba ataniua kia Mungu.
Maana sielewi. Sawa basi poa, sawa. Sawa. Kitu gani kama kinanifanyia mimi sielewi pia. Ila fresh. Sasa kwa naenda kwa dunga kwanza. Mimi sielewi chochote.
Yeah. Uniulize mimi ni yupi, mimi ni nuksi zaidi ya shaka. Ah, sikiza. Nimpende nani ndo nyimbo kila siku naimba, kisa masikini ndo maana sina hishu navunga, ila tambua umeni.
Dunga, dunga.
Oe.
Na unafungwa mwanao, mwanao unafungwa.
Tuliza wenge basi, tuliza wenge, uchawi nini?
Nimeshikika mwanao. Nimeshikika.
Ah, kama kaida yako kwa zima nguo uongo.
Mwanangu sio kwa zima nguo.
Ni
Unamkumbuka ule manzi? Unamkumbuka?
Nani Pendo?
Nimeshatia mimba mwanangu. Sielewi mwanangu, nisaidie.
Ah.
Sijui nitafanya nini mwanangu.
Unaona bei gani?
Begani vipi sasa?
Una shilingi ngapi nikupe dawa?
Mwanangu sikia mwanangu, kama dawa unayo wewe nipe mwanangu. Tukishatoka kutamalizana. Nisaidie mwanao.
Oa, sikiliza. Baridi nisikilizie.
Ah, baridi mwanangu, chapu mwanangu, nakutegemea mwanangu.
Sikilizie basi.
Poa poa.
Chukua. Wewe usichukue.
Rudisha hapa.
Mama.
Nimekwambia rudisha hapa.
Mama.
Ndio. Tucheze?
Mama.
Cheza basi. Cheza.
Mama.
Usicheze.
Mimi niko poa mama yangu.
Uje umesoma?
Nashukuru Mungu sijambo.
Umesoma wewe?
Lakini nahitaji ushauri wako, nimekuja hapa.
Hujasoma. Hujasoma hata darasa moja, hujasoma.
Kuna binti nimempa mimba mama yangu. Tafadhali mama, naomba ushauri wako.
Ujue hata kucheza wewe. Nitakufukuza.
Mama, hebu nisikilize basi mama yangu.
Nitakufukuza wewe. Hey. Hebu cheza hivi. Cheza. Toka.
Nimechukua uamuzi wa kwenda kuitoa ile mimba.
Toka. Toka. Toka.
Kwa sababu maisha yangu mimi ya taabu, sijui nakula wapi.
Toka. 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 Tokeni hapo, tokeni hapo. Hapo baba. Baba. Hapo baba. Tokeni hapo. Baba. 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 Baba.
Sasa hapana, mimi siwezi kuingia huko ndani.
Karibu ndani.
Nakupa hii dawa unisikize kwa makini kwa maelekezo.
Hamna maelekezo yote utakayonipa nikakuelewa hapa nje. Naomba ingia ndani.
Sasa Pendo, mimi nikiingia ndani wakinikuta.
Kwa hiyo kikuta utakufanyaje? Kwa hiyo mimi ndo sinaga marafiki au? Ingia ndani.
Basi sawa, sawa. Sasa shikamoo mchungaji.
Ah, marhaba Ebeneza, ujambo?
Sijambo sasa.
Karibu. Kaa hapo.
Asante.
Wewe Pendo, kaa na mwenzio pale.
Shikamoo mamangu.
Marahaba, ujambo James?
Sijambo, sijambo.
Kaa.
Asante.
James? Mimi
Ndiyo pia jina langu hilo.
nalifahamu Ebeneza.
Na hilo pia jina langu. Na majina mawili mzee.
Okay. Ebeneza, unamfahamu huyo binti uliokaa naye pembeni yako?
Ndiyo mzee wangu. Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu.
Pendo, huyu ndio ndiye?
Ndio baba, ndo James alionipa ujauzito.
Ebeneza, ni ya kweli hayo?
Mzee wangu mimi hata sielewi, ndo kwanza nasikia sasa hivi. Sielewi chochote yani.
Eh?
Mimi ndo kwanza nasikia hapa mzee wangu, sielewi chochote kile.
He? Peter.
Janet.
Peter?
Wazazi wangu, sikuambia tu, nilikuwa na majina matatu. Hilo nalo ni la kwangu.
Peter, sitaki kuamini. Peter, unataka kuniambia ndio unampa ujauzito ndugu yangu? Peter, niambie basi, anakusingizia si ndio eh?
Ndiyo, sio kweli Janet, sio kweli.
James, muogope Mungu.
James.
Ndiyo, huyu ndo James ambaye ni shemeji yako.
Pendo, nenda ndani. Kijana, kwa nini umeniharibia mabinti zangu?
Samahani sana mzee wangu. Samahani sana.
Sikujua mzee wangu, naomba unisamehe.
Kwa nini unanivua nguo? Eh? Nitaiweka wapi sura yangu mimi kama mchungaji?
Samahani sana. Mimi ni binadamu. Huwa nakosea.
Msamaha wako mimi utanisaidia nini? Kama ni msamaha ameshamuomba sana huyo Mungu wenu, lakini hajanisamehe na zaidi nazidi kupata hasara kila siku.
Mimi sikujua chochote kile.
Mke wangu,
Sikujua chochote.
kwa nini kila siku sisi tu?
Ni mipango ya Mungu mume wangu. Tumwachie yeye.
Hapana. Sasa kwa nini iwe mipango mibaya? Eh? Na vipi kuhusu Janet?
Nahisi hata yeye ana mimba.
Ana ujauzito yule Janet? Watoto wangu. Watoto wangu mbona misuli imejaa sana. Hata nikimwadhibu bado haisaidii kitu. Naomba leo mke wangu nikupe siri ambayo inanitesa katika moyo wangu. Ni siri ya muda mrefu sana ambayo inanitesa.
Siri.
Ndio.
Ni siri gani hiyo?
Na siri ya muda mrefu sana. Miaka 20 iliyopita mke wangu. Ehe. Nilikutana kimwili na yule Sara, yule chizi ambaye anaitwa Sara. Ile siku ambayo alimleta kwa nia ya kumfanyia maombi, ndio siku ambayo nilimuingizia. Nilimbaka Sara. Namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hili. Niliwaficha sana. Na huyu kijana nimemsamehe, japokuwa akaniharibia mabinti zangu. Asante. Hata kama roho inaniuma, lakini nimekusamehe.
Mzee. Na huyo kichaa uliyembaka ni baba yangu. Ni baba yangu.
Mama yako? Kwa hiyo ni mwanangu?
Ndio. Ndio.
The rap Kibaigwa Iguan Boom Warriors extra target, target, target. Yeah, najua kutoa machozi ni ishara ya maumivu, kuwa legelege ni ishara ya uvivu, napokosa nguvu ni ishara ya uchovu, naposhindwa kila mara hiyo ni ishara ya ubovu. Usiwe na wasiwasi, watoto wali afu wanajaza vyoo, siku nyingine nyumbani hawalali afu hakuna so, wakiharibu kasema nilijua tu. Sawa na kulalama kuku hawatagi na ulikula majogoo, kila yai kuku ana uwezekano wa kubaki, la mlafi akimla kuku sijui yai kama tabaki, kwa sababu warafi ndo fia juu ya tendegu. Kama ukushiba mazao huwezi kutosheka na mbegu. Wengi wanashangazwa kwa ninavyotunga, amesahau mtoto wa mizimu, urithi wake ni uganga, fu embe ni tunda la msimu. Sisi wengi ni maembe, mimi ni mnaza, tote wote kwenye fuko za mchanga. Najua msimamo ni ishara ya uvumilivu na kutekeleza ni ishara ya usikivu. Kupiga hatua ni harufu ya mbivu, ila sio kila ukimya huwa ni ishara ya utulivu. Ipo mchana isiyo na jua kali kama jana ambapo kwetu kulikuwa na mvua kali, na maanisha hakunaga wakati wa kudumu, ila wapo wabovu. Ndo maana hakuna asubuhi yenye jua kali. Wanaozikwepa changamoto hao ndo pata jara sofata nyuki. Hao wanajua nyuki ni mkali, la mtamu ni asali. Demo usinipige kibuti, kwani jiwe lirushwaro kwa mguu siku zote alifiki mbali. Nahitaji uwezo binafsi, sababu sanaa ni ngumu. Napokuwa superstar basi tamani sumu. Jamini japo ni kweli ya kuwa unaweza ukakosa, so kila kosa ni dhambi, la kila dhambi ni kosa. Nishana misuli ni ishara ya mabavu, ni ishara ya njaa, masika nzima ardhi ikiwa kavu, na mtaka teni.